Karibu katika mwendelezo wa huu mkasa wa jinsi nilivyokutana na mwanamke jini Kariakoo, Dar es Salaam, na hii ni sehemu ya sita. Sasa basi, katika sehemu ya tano tuliishia pale ambapo yule jamaa baada ya kumtembelea kule mtoto wa kike Mbezi Kimara, na baadaye akaweza kusalimiana na shemeji yake, na muda ulikuwa umeshaenda sana, maana yake ni usiku, na akakubali kulala pale pale, na baadaye katika maandalizi ya chakula cha usiku, sawa, baadaye ikawa limetolewa pendekezo kwamba watoke waende kula katika hoteli moja na baadaye pia waweze kurudi. Kwa hiyo watu watatu wote watoke, sawa, waende katika ile hoteli, wakishapata chakula cha usiku and then warudi afu walale pale siku ya pili, kwa maana ndo wataondoka. Bwana anakuambia muda ule ule pale baada ya kufanya maandalizi tayari, jamaa anasema wakawa wameondoka. Walibadilisha gari awamu hii, walipanda gari nzuri sana, na walivyoingia katika ile gari mdogo wake yule mwanamke ndio ambaye alikuwa anaendesha ile gari, na wenyewe wakawa wamekaa siti za nyuma mbili, wakawa wanapiga stori. Na bwana anakuambia tumetembea umbali ambao sio mrefu sana, na sikujua tunaelekea maeneo gani, kwa sababu ni usiku, afu kumbuka ile gari iko full tinted, hata nje wenyewe sikuwa nazingatia tunaenda wapi. Na kuja kuangalia na anasema tulikuja sehemu ya maeneo ya Mwenge, maeneo ya Mwenge kule kule ambako mimi yule mpenzi nilikuwa nakutana naye sana mara nyingi katika hoteli fulani hivi ya kifahari. Anasema wamefika pale, baada ya pale wakaingia mle ndani, anasema vizuri tu, wakawa wamekaribishwa na baadaye wakapata chakula kizuri sana pale. Walikula chakula cha gharama kweli kweli, nakwambia almost chakula ambacho tulipata ule usiku, yani kwa gharama ambazo za haraka haraka ambazo nilipiga calculation bili ilivyokuja pale, anakuambia si chini ya 300,000. Afu vyakula vyenyewe sio vingi, ni vyakula vya kawaida tu, lakini kama 300,000 hivi na kidogo hivi. Anakuambia yule mwanamke kikweli alikuwa na pesa. Na ile siku bili ilivyofika tu, bwana pale pale nikajidai mtu wa kutaka kulipa, nikasema nataka nilipe hapa na kadi nataka ni scan. Akasema hapana, kulipa hiyo niachie mimi. Bwana yule mwanamke akawa amescan kadi yake pale akalipa ile bili yote, na baadaye hapo baada ya chakula wakaweza kuondoka sasa kuelekea kule nyumbani kwake. Bwana anasema jamaa kwamba bwana ile siku bwana alifurahi sana yule mwanamke kwa kweli, alikuwa anaonesha nia ya kumjali sana. Hata mwenyewe aliweza kushangaa huyu mwanamke vipi? Inawezekana alipigwa tukio na mtu, kwa hiyo anaamua tu kuwa na mimi kwamba amenikubali na yeye mwenyewe pia ili yani kwamba aishi apoteze yale mambo ambayo yamemkuta au namna gani vipi, mbona sielewi. Na akaja kugundua akasema kadri ya siku ambazo zilikuwa zinaendelea nikaja kugundua yule mwanamke yani sio hadhi yangu, sio type yangu kabisa, niko naye basi tu kwa kuwa ndo vile tena yule mwanamke alikuwa anaonyesha naye pia amenikubali, ndio maana. Lakini ikiwa kwa namna moja au nyingine eti usukani wote nishike mimi kama vile twende hotelini nilipe na nini, aisee, nikikimbia mapema sana nisingemuweza. Lakini kwa kuwa ndo hivyo yule mwanamke yuko vizuri, basi ndo kitu ambacho kilikuwa inanifanya niwe na moyo wa kubaki naye mpaka siku ile pale. Anasema basi walivyorudi nyumbani kama kawaida, yule mdogo wake akalala ghorofa ya chini katika chumba chake, wenyewe wakawa wamelala juu. Anakuambia alifurahi sana mle ndani walivyoingia, akawa anachezea simu akaoga. Baada ya kuoga akawa anachezea simu jamaa, anazugazuga pale vistori nini huko anaangalia TV, lakini TV ya chumbani sio pale sebuleni, walishatoka. Baada ya hapo akamwambia mume wangu ni muda huu, ilikuwa inaelekea sasa kwa saa 5 hivi, anasema usiku. Baadaye akamwambia mume wangu mimi nataka nianze kulala, nataka nitangulie kulala, nimechoka kweli kweli yani. Bwana na yeye mwenyewe pia akawa amesema hata mimi pia nitalala sio muda mrefu sana. Akawa amesema haya basi ukitaka kulala utaniambia. Yule mwanamke anasema alikuwa amechoka ile siku akawa amelala. Amelala, anasema jamaa muda amelala yule mwanamke kwa kweli alilala kimitego vibaya mno, na yani nilikuwa namwangalia balaa, yani namuibia jicho kumwangalia yule mwanamke jinsi gani alivyo, na akawa amevaa nguo fulani hivi ambazo ni fupi sana za kulalia. Anakuambia ile siku sasa nilishangazwa vibaya mno yani. Na nikasema kabisa sijawahi kukutana na mwanaume, sijawahi kukutana na mwanamke wa namna hii tangia nianze mahusiano, tangia nianze kutongoza wanawake tofauti tofauti. Ikumbukwe kwamba mimi ni mtongozaji mzuri sana na huwa natongoza sana wanawake tofauti tofauti, lakini huyu mwanamke wa awamu hii hapana, huyu mwanamke sijawahi kupata. Hii ni level nyingine aisee. Anakuambia alikuwa anamshangaa sana yule mwanamke, na baadaye hapo akaweza kumstua baadaye, kama ambavyo aliambiwa kwamba akitaka kulala mstue, akaweza kumstua akamwambia, bwana, na mimi pia nataka tayari nishafanya mambo yangu tayari, alikuwa nataka nilale, nilikuwa namuelekeza tu dogo kuhusiana na kule dukani na nini. Anasema hivyo, akamwambia ah, sawa, haina shida. Bwana, anakuambia pale naye pia akawa amelala.
Lakini kama unavyofahamu jinsia mbili zikikutana usiku, na kumbuka ndio siku ya kwanza kulala wote, e bwana, ukuwa usingizi. Kwanza mwenyewe anakuambia alikuwa ni mtu ambaye mwili wake unasimuka kwelikweli, huyu jamaa anakuambia. Isitoshe amelala na mrembo mkali sana katika ule mjengo ambao hajawahi kulala. Sawa. Kwa hiyo hakuwa willing kabisa tu kupata usingizi kama ambavyo anapata kila siku kwake. Anasema kwamba hata wewe ambao unasikiliza, nadhani usingelala kwa siku ya kwanza. Kwanza mazingira yenyewe yako vile. Yaani kwanza hali ya usalama haujui kama ni 100%. Ile nyumba ya kifahari sana, na ukizingatia unalala na mtu ambao hujawahi hata umjui vizuri sana kiundani. Kwa hiyo ni zile tu tamaa za moyo ambazo zilikuwa zinanipa ujasiri wa kulala pale. Kwa hiyo usingizi usingefika kama ambavyo nilikuwa nalala nyumbani. Na badala ya pale anasema yakaanza madoido mengi pale, akaanza madoido yule mwanamke kiukweli, anakuambia jamaa, kwa siku ya kwanza na kwa mara ya kwanza kabisa yule mwanamke mimi nikawa nimelala naye. Maana yake kwamba akaweza kufanya naye lile tendo, si ndio? Anasema jamaa, sitaweza kulielezea sana hili tendo, lakini naomba wasikilizaji waelewe kwamba yule mwanamke ni mzuri sana, ni mzuri aisee, nilifurahia sana, nilifurahia na nilitamani kana kwamba hata wiki nzima mimi nisitoke pale, yani nilale tu ndani, nikae naye tu ndani aisee. Yule mwanamke anakuambia ule usiku bwana ukawa umepita. Asubuhi kulivyokucha yule mwanamke alikuwa amechoka sana. Anasema yeye jamaa ndo aliwahi kuamka, yule mwanamke bado alikuwa amelala. Alikuwa anamtizama sana tokea asubuhi ile, yeye kaamka afu anamwangalia mwanamke bado kalala, na aliamka yeye kama nusu saa hivi mbele, yule mwanamke bado hajaamka. Baadaye akawa ameamka yule mwanamke mwenyewe akawa amestuka, akastuka kumuona jamaa amekaa kitandani pale anachezea chezea simu. Akamwambia vipi, uliamka muda mrefu? Akasema hapana. Akasema pole na usingizi pale, maneno ya kimahaba mengi sana. Baadaye akamwambia basi sawa, twende bafuni tukaoge. Wakawa wameenda bafuni wakaoga vizuri pale, na jamaa baadaye wakati anaoga bafuni akafikiria kwamba yule mwanamke sasa amwage ile aende kule Kariakoo akaangalie business zake zinaenda vipi, na kumbuka ametoka tu nyumbani, yani hata yule mwenzie ambaye anaishi naye katika ile apartment hajajua kama yule jamaa atarudi ile au vipi, na kumpa taarifa. Kwa hiyo anasema alitaka sasa amwage ili aelekee kwake kule kazini akaangalie mambo anaendaje na nyumbani kwake pia. Baadaye kutoka kuoga pale akawa amemuelekeza bibi kwamba mimi nataka niondoke, nataka niende mara moja kule kazini nikaangalie hivi. Akamwambia sawa, hilo mimi naelewa, lakini sasa leo itakiwa tukutane tena, kuna vitu fulani nataka nikuambie, sijui saa ngapi utakuwa na muda. Jamaa akawa amesema mimi hapa naenda tu kuangalia, wala sio mkaaji, naenda tu kuangalia mazingira, si unajua jana sijarudi pale, kwa hiyo siwezi nikajua mazingira yapo vipi. Akasema usihofu kuhusu hilo, basi ukishakuwa poa utaniambia. E bwana, jamaa nakwambia akawa ameaga kwa staili hiyo, na wakati huo anaondoka pale chai akaambiwa basi ni chai tayari ashaandaa mdogo wangu, wakati anataka aende kazini ashaiandaa chai, unywe kwanza chai ndipo uende. Baadaye jamaa alikuwa na haraka sana, akasema please, hapana, usiondoke bila kunywa chai, twende kwanza sebreni. Wakaenda sebreni pale wakanywa chai dakika chache. Baada ya pale akawa amempa funguo ya gari. Jamaa anakuambia mwenyewe nilikuwa na mawazo nikija pale nje nichukue hata gari inipeleke, yani gari ya private nipeleke, au la kama nikikuta hata boda nipande. Jamaa anasema akawa amepewa funguo na yule mwanamke, gari kali sana, akamwambia tembelea, akamwambia nichukue hii gari mimi, akamwambia chukua hiyo gari na iko mafuta mengi sana, iko na mafuta mengi na kuachia kiasi cha pesa, akampa kama 100,000, akasema kama unaweza kuongeza mafuta. Nina wasiwasi. Jamaa alishangaa sana, alishangaa akamwambia mimi nafika tu hapo nyumbani Magomeni and then naenda pale Kariakoo mara moja, sio kwamba ni mafuta yapo kiasi gani. Akamwambia wewe chukua, nenda kaongezee, chukua hii gari. Akawa amempa gari fulani kali sana, jamaa aondoke nalo. Akishamaliza mambo yake kwa miadi kwamba akutane tena. Jamaa anakuambia nilijisikia faraja sana na haya maisha niliyaona kabisa mimi siko katika ulimwengu wa kawaida. Yaani maisha yamenichenjia ghafla sana mara tu baada ya kukutana na huyu mwanamke. Kikweli alifurahi sana. Anakuambia nilijihisi kama ni mtu ambao tayari nishaanza kunenepa. Yaani kwa jinsi tu raha za siku chache ambayo nimekutana na yule mwanamke, hapana, kwa kweli ni maisha ambayo sikuwahi kuyafikiria kama nitakuja kuyaishi au kuja kuyapata kwa mwanamke. Baadaye anasema akawa ameondoka na ile gari. Anakuambia alitamba nayo sana. Alipofika tu kwao pale pale mtaani, alisimama baadhi ya sehemu kuwasalimia salimia watu karibia na kwao ambao amezoana nao. Anakuambia kusudi nilikuwa nalenga pia nao pia waone ile gari. Aisee, walinisifia sana kuhusu ile gari na waliweza kuuliza hii gari ni ya nani, ni ya nani.
Lakini mimi sikuweza kufunguka kwamba ni ya nani, nikamwambia tu ni gari ni ya kwangu. Hivyo walinisifia sana, wakaweza kushangaa pesa umepata wapi ya kununulia hiyo gari ese. Lakini baadaye akasema kama ameenda kwake akaangalia mambo yako poa, na baadaye akawa ameondoka ameenda Kariakoo. Alipofika Kariakoo aise, wafanyakazi wake wakawa wameshangazwa sana, bosi wake anakuja pale na anakuja na gari nyingine sana. Na baadaye wakampa ripoti biashara zinaenda vizuri, na kusema bosi, sasa tunauza hadi tunashangaa, yani biashara.